Langu ni Ezekiel Mambopo. Tanzania leo imeungana na mataifa mengine kuadhimisha siku ya uzazi wa mpango duniani, huku ikikabiliwa na changamoto ya ongezeko la mimba za utotoni pamoja na watoto wa kike wanaoshindwa kuendelea na masomo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kupata ujauzito. Mwenyekiti wa mtandao wa vijana kuhusu afya ya uzazi William Otuk amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa hali hiyo inachangiwa na matumizi ya madogo ya njia za uzazi wa mpango, na kutokana na hali hiyo mtandao huo umeiomba serikali na wadau wengine wa maendeleo kuwekeza zaidi katika afya ya uzazi kwa vijana ili kukabiliana na changamoto hizo zinazoelekea kuwa na athari kijamii na kiuchumi.
Tunapenda kuisihi serikali kupitisha mtaala wa elimu ya afya ya uzazi na ujinsia mashuleni ili kujenga ufahamu wa vijana kuhusu kuepuka kuanza masuala ya ngono katika umri mdogo.
Lakini pia uzazi wa mpango unachangia kupunguza vifo vya watoto kwa takriban asilimia 35. Hivyo viwango ni vikubwa sana, ambavyo maana yake ni kwamba kama nchi ikiwekeza vya kutosha kwenye uzazi wa mpango, hivi vifo vya uzazi ambavyo vinaongezeka vitapungua kwa karibu nusu.